Kwa nini unatakiwa kubadilisha mashuka yako mara kwa mara? Mashuka na mito yetu ni sehemu zinazotumia theluthi moja ya maisha yetu ya kila siku, na mawasiliano hayo yote yanaunda mazingira bora kwa wageni wasiotakiwa. Baada ya siku ndefu, hakuna kitu kinachoweza kufanana na hisia ya kulala kwenye kitanda chenye joto, kuegemea mto laini na kujifunika ndani ya shuka la kupendeza. Hata hivyo, si sisi binadamu pekee tunaona kitanda kama sehemu ya raha. Ukiangalia kwa undani, unaweza kushangazwa kugundua kuwa vitanda vyetu vina viumbe vidogo vidogo milioni nyingi, vikiwemo bakteria, fangasi, utitiri na virusi. Kila mmoja wao anafikiria kuwa kitanda chako ni paradiso, mahali pa joto wanapoweza kukua, palipojaa jasho, mate, seli za ngozi zilizokufa na chembe za chakula za kula. Chukua utitiri wa vumbi kama mfano. Tunapoteza seli milioni 500 za ngozi kwa siku, ambayo kwa utitiri mdogo ni kama chakula cha kujitosheleza. Kwa bahati mbaya, wadudu hawa na kinyesi chao wanaweza kusababisha allergy, pumu na asthma. Shuka na vitanda pia ni makazi ya bakteria. Watafiti katika taasisi ya Pasteur de Lille nchini Ufaransa walichunguza shuka za wagonjwa hospitalini na kugundua kuwa shuka chafu zilijaa bakteria aina ya Staphylococcus, aina ya bakteria inayopatikana kawaida kwenye ngozi ya binadamu. Ingawa aina nyingi ya Staphylococcus si hatari, baadhi yake kama S. aureus inaweza kusababisha maambukizi ya ngozi, chunusi na hata homa ya mapafu kwa wagonjwa wenye kinga dhaifu. Ingawa bakteria hawa mara nyingi hawana madhara, wanaweza kusababisha magonjwa makubwa wakipenya mwilini kupitia majeraha wazi ambayo ni ya kawaida zaidi hospitalini, anasema Mohamed. Hospitali ni chanzo kikubwa cha data kwa sababu usafi unazingatiwa sana, na foronya za kitanda na mito huoshwa kati ya wagonjwa. Mwaka 2018, wanasayansi katika chuo kikuu cha Ibadan nchini Nigeria walipata bakteria wa E. coli katika mashuka yaliyofuliwa ya hospitali pamoja na bakteria wengine wenye vimelea wanaojulikana kusababisha maambukizi ya njia ya mkojo, homa ya mapafu, kuhara, homa ya uti wa mgongo na sepsis. Mashuka yasiyo safi yanaweza kusababisha hatari kubwa ya maambukizi katika mazingira hayo. Mwaka 2022, watafiti walikusanya sampuli kutoka vyumba vya wagonjwa waliolazwa na ugonjwa wa monkeypox ambao sasa unaitwa mpox. Waligundua kuwa kitendo cha kubadilisha mashuka kilitoa chembe za virusi angani. Mwaka 2018, mfanyakazi mmoja wa huduma za afya nchini Uingereza alifikiriwa kuambukizwa ugonjwa huo baada ya kukutana na virusi wakati wa kubadilisha mavazi ya mgonjwa. Angalau katika nchi zilizoendelea, hospitali zimeanzisha taratibu kali za kupunguza maambukizi. Kwenye hospitali hufua mashuka kwa joto la juu sana ambalo huua bakteria wengi, anasema David Denning, profesa wa magonjwa ya kuambukiza na afya ya kimataifa katika chuo kikuu cha Manchester, Uingereza. Isipokuwa ni C. difficile, bakteria ambao husababisha kuhara hasa kwa wazee. Kwa mujibu wa Denning, kufua shuka kunaweza kuua hadi 50% ya bakteria wa C. difficile, lakini mbegu zake ni ngumu kuua. Hata hivyo, viwango vya maambukizi ya C. difficile vimepungua nchini Uingereza, ikionyesha kuwa taratibu za kawaida za kufua mashuka hospitalini mradi zifuatwe. Bila shaka kuna uwezekano mkubwa wa kupata bakteria wenye vimelea kwenye mashuka ya hospitali ambako wagonjwa wamelala kuliko kwenye mashuka ya watu wenye afya. Lakini vipi kuhusu mito na shuka za kawaida nyumbani? Mwaka 2013, kampuni ya vitanda ya Marekani Amerisleep ilidai kuchukua sampuli za mto ambao haukuwa umefuliwa kwa wiki moja. Mto huo ulikuwa na takribani bakteria milioni 3 kwa kila inchi ya mraba, katika mara 17,000 zaidi ya viwango cha wastani cha choo cha kukalia. Wakati huo huo, mwaka 2006, Denning na wenzake walikusanya mito 6 kutoka kwa marafiki na familia. Mito hiyo ilikuwa inatumiwa mara kwa mara na ilikuwa na umri kati ya miezi 18 na miaka 20. Mito yote ilikuwa na fungus, hasa aina ya Aspergillus fumigatus, aina inayopatikana kwa kawaida kwenye udongo.
Kuhusu idadi, unazungumzia chembe za fungus mabilioni au matrilioni kwenye kila mto, anasema Denning. Tunaamini sababu ya kupata fangasi wengi ni kwa sababu wengi wetu tunatoa jasho usiku kutoka vichwani mwetu. Pia sote tunao utitiri wa vumbi vitandani mwetu, na kinyesi cha utitiri hutumika kama chakula cha fungus kuishi. Halafu bila shaka, mto unapata joto kila jioni kwa sababu kichwa chako kinalala juu yake. Hivyo una unyevu, una chakula na una joto. Kwa kuwa wengi wetu hatufui mito yetu mara kwa mara, fangasi hukaa katika hali ya utulivu na wanaweza kuishi miaka mingi. Wakati pekee wanapoingiliwa ni tunapokung'uta mito yetu, jambo ambalo linaweza kutoa chembe za fangasi chumbani mwetu. Hata tukifua mito, fangasi wanaweza kuishi kwenye joto hadi nyuzi 50, na kwa hali yoyote kufua mito kunaweza kuifanya kuwa yenye unyevu zaidi. Hivyo tunaruhusu fangasi kukua zaidi. Kwa kuzingatia muda watu wanaotumia wakiwa wamelala na ukaribu wa mto na mdomo, ugunduzi huu una athari muhimu kwa wagonjwa wenye magonjwa ya kupumua, wana allergy na Aspergillus fumigatus, na kuathiriwa na fungus kunaweza kusababisha ugonjwa sugu wa mapafu kwa watu walio hai, kuathirika na kifua kikuu au ugonjwa wa mapafu unaohusiana na uvutaji sigara. Kwa mujibu wa Denning, ingawa asilimia 99.9 ya watu wenye mifumo ya kinga yenye afya wanaweza kushughulikia kwa urahisi kuvuta hewa yenye chembe za fungus wa A. fumigatus. Kwa watu wenye kinga dhaifu, fungus wanaweza kushinda kinga za mwili na kusababisha maambukizi yanayotishia maisha. Iwapo una saratani ya damu au umepata upandikizaji wa kiungo au umebahatika kuishi kwenye chumba cha uangalizi maalum kutokana na COVID au mafua, unaweza kupata ugonjwa unaoitwa aspergillosis vamizi, ambao fangasi huingia kwenye mapafu na kuendelea kuharibu tishu za mapafu, anasema Denning. Kwa hiyo ikiwa kufua mito hakusaidii, tunaweza kufanya nini? Kwa mujibu wa Denning, kama huna pumu, ugonjwa wa mapafu au ugonjwa wa sinus, basi unapaswa kufikiria kubadilisha mto wako kila baada ya miaka 2. Lakini watu wanaougua magonjwa haya wanapaswa kununua mto mpya kila miezi 3 hadi 6. Wakati huo huo, inapokuja kwa swali la mara ngapi unapaswa kufua shuka, wataalamu wengi wanapendekeza kufanya hivyo kila wiki. Pamoja na kufua shuka, kupiga pasi pia hupunguza idadi ya bakteria kwenye mashuka. Iwapo huna shughuli nyingine ya kufanya, unaweza kupiga pasi shuka zako zote kwa makini. Lakini sote tunayo bakteria miilini mwetu. Kwa hiyo, kwa mtu mwenye afya haina maana sana, anasema Denning. Lakini ikiwa wewe ni mgonjwa na dhaifu, basi inaweza kuwa muhimu zaidi, na ikiwa una mtoto anayekojolea kitanda, basi unapaswa kuwa makini zaidi kuhusu kufua na kutumia joto la juu kufua mavazi hayo. Kuwa na mnyama kama mbwa au paka anayelala kitandani pia huongeza idadi ya bakteria na fungus, kama vile kutokoga kabla ya kulala, kulala na soksi chafu au kulala na vipodozi au losheni kwenye ngozi yako. Na hiyo ni kabla hatujazungumzia kuhusu kula vifungua kinywa au vitafunio vya usiku kitandani. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.